Naomba nikuulize ndugu yangu, hivi na wewe upo kwenye listi ya watu ambao wamechoshwa kuishi kwenye hii dunia? Basi kama jibu ni ndio, suluhisho lako ni NASA. NASA ni shirika la anga la juu la Marekani ambalo linafuatilia zaidi mambo yanayopatikana nje ya dunia yetu, yaani kwenye sayari tofauti. Kwenye majaribio ya shirika hili la NASA kuchunguza kwamba kama kuna uwezekano wa binadamu kuishi kwenye sayari tofauti na dunia, basi yanaanza kuzaa matunda, kwa sababu wamegundua kwamba katika sayari ya Mars kuna uwezekano mkubwa wa watu kuweza kuishi. Utafiti huu ambao umelenga mwanadamu kuhamia katika sayari ya Mars waliweza kutoa taarifa ambayo ina siku 3 tangu itolewe kwa umma, lakini cha kushangaza ni kwamba mpaka sasa hivi watu kwenye dunia yetu ambao tunafikia takriban bilioni 8 na kitu, watu zaidi ya milioni 24 wameshaomba kuwa sehemu ya majaribio ya NASA kuweza kuhama kwenye dunia hii kuelekea katika sayari ya Mars. Jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba nchi ya China imeongoza kutoa idadi ya watu wengi zaidi ambao wameomba kuhama katika dunia hii na kuelekea katika sayari hiyo, ambayo imetoa zaidi ya watu milioni 4, ikifuatiwa na nchi ya Marekani ambayo imeweza kupata waombaji zaidi ya milioni 3, na namba iliyobaki ni katika nchi nyingine tofauti. Sasa nakuuliza na wewe pia, uko tayari kuondoka kwenye hii dunia na umechoshwa na yanayoendelea? Kama jibu pia ni ndio, basi easy, unaweza ukaingia kwenye tovuti ya NASA na ukaweza pia kuapply kwa ajili ya watu ambao watatakiwa kuhama kwenye dunia hii na kuelekea katika sayari ya Mars, kama kweli NASA wataamua kuhamisha watu hao. Niambie kwenye comment section kitu gani ambacho labda kitakutoa kwenye hii dunia na kuweza kuhama katika sayari nyingine kama itatakiwa. Nini kinakukera zaidi? Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.